Sasa huu msemo ambao ameusema Pastor Yonggi Cho anasema kwamba the man doesn't make the vision, the vision makes the man. Hii quote ina maana gani au msemo una maana gani? Mara nyingi sisi hatutengenezi maono, lakini maono yanatutengeneza sisi. Wewe leo ambavyo unataka kuwa, ukiweka maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, nikwambie kabisa dunia itafanya kila kitu wewe uwe mfanyabiashara mkubwa. Leo ukisema au ukiweka maono ya kuwa mwimbaji mkubwa, nakwambia dunia na mazingira yatakulazimisha na yatakutengenezea opportunity za wewe kuwa mwimbaji mkubwa. Kwa hiyo chochote kile ambacho unatamani kuwa, unapokuwa na maono, unapoyawekea maono malengo, basi hayo maono lazima yatimie, na hayo maono yakitimia ndio yanakutengeneza wewe. Kwa mfano mimi natamani kuwa speaker mkubwa. Of course hayo ni matamanio, lakini napoweka maono ya kuwa speaker mkubwa afu nikaanza kuyafanyia kazi, yaani hata muda mwingine hauhitaji kujitambulisha kwa watu kwamba wewe ni public speaker, kwa sababu yale maono ambavyo unayatengeneza na unavyotekeleza, watu wenyewe moja kwa moja wanajua kwamba Kelvin Kibenje ni public speaker. Kelvin Kibenje anafundisha juu ya maendeleo binafsi na biashara, kwa sababu ni kitu ambacho unakifanya, unatekeleza maono yako. Lakini wewe kama hautekelezi maono yoyote, dunia itakupa nafasi au dunia itakupangia wewe ufanye kitu gani. Ndio maana unaweza ukaona watu ambao wana maono wanafanya biashara yoyote, wanafanya kitu chochote. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui ni kitu gani wakifanye. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinatokea mbele yao wenyewe wanafanya. Chochote kile ambacho kinaonekana ni opportunity kwao wenyewe wanafanya, kwa sababu hawajui kitu gani wakifanye. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kuwa na maono ili usipangiwe na dunia uwe mtu gani. Unapaswa wewe uipangie dunia uwe mtu gani. Kwa bahati mbaya sana maisha yetu sasa kwa Watanzania huwa tunapangiwa kozi za kusoma. Watu wengine zaidi, kwa mfano kuna makabila mengine wanapangiwa mpaka mke wa kuoa au mume wa kuolewa naye, sehemu ya kuishi. Bahati mbaya sana dunia na jamii yetu iko hivyo, lakini wewe hupaswi kupangiwa na dunia. Wewe unapaswa uipangie dunia ni kitu gani ambacho unataka kukifanya. Nikwambie kwa nini unapaswa kuwa na maono. Ubongo wetu na akili yetu imegawanyika katika pande kuu mbili, upande wa mambo hasi na upande wa mambo chanya. Unapokuwa unafikiria vitu hasi, unapokuwa unaamini vitu hasi, ni kama vile unamwagilia ule upande hasi. Ni kama vile ule upande hasi, kama kuna maua unaanza kuyamwagilia, unayamwagilia, unamwagilia. Ina maana yale maua ya upande hasi yanakuwa. Kwa hiyo akishakuwa kwenye akili yako, unakuwa unaona vitu hasi tu kwenye maisha yako. Ndio wale unakuta watu ambao wameaminisha akili yao na fahamu zao vitu hasi, ndio utakuta kama ni kwenye mahusiano anasema wanaume wote ni mbwa, au unakuta mtu anasema siku hizi hakuna ndoa yenye furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameamua kuangalia vitu hasi na ameamua kuviamini. Kwa hiyo ina maana akili yake ule upande hasi ndio una nguvu. Myles Munroe, sorry, Steve Harvey, kuna video fulani nilikuwa naiangalia, alikuwa anasema kwamba mind zetu zimegawanyika katika sehemu kuu mbili, upande wa hasi na chanya. Upande wa hasi una wafanyakazi na upande wa chanya una wafanyakazi. Wewe unapokuwa unafikiria vitu hasi, ni kama vile wale wafanyakazi wa upande hasi umewalipa mshahara, wataanza kumwaga zege humo, wataanza kujituma na kufanya vitu kwa nguvu. Ina maana sasa wewe utakuwa unaona vitu hasi tu. Lakini mtu ambaye anaona vitu chanya pia it's the same, ni kama vile anakuwa amewalipa wale wa vitu chanya mishahara. Kwa hiyo anapowalipa mishahara wale watu ambao wanafanya vitu chanya, ina maana anaanza kuona vitu chanya. Ndio wale watu ambao wanaona dunia kwa uzuri. Muda wote utamkuta ana furaha, muda wote utamkuta ana matumaini, hata kama mazingira yaoneshi uzuri, lakini utakuta huyu mtu anaamini kwenye vitu vya uzuri. Nikupe mfano mmoja mzuri ambao lazima umewahi kutokea kwenye maisha yako. Kwa mfano leo wewe ni binti, ukiamua kwenda kusuka staili fulani ya nywele, labda kuna staili umeiona labda Instagram, au kuna binti ambaye umemwona mwenzako chuo au mtaani amesuka staili fulani, ukaiweka kichwani, ukasema aisee, namuona leo Joanita amesuka vizuri, aisee, nikitoka hapa lazima niende nikasuke kama Joanita. Uje kumwona mtu yote ambaye amesuka kama Joanita, rafiki yangu, ukishaiweka kichwani hiyo staili ya nywele, ukitoka tu nje I say, unaweza ukashangaa hata jirani yako kumbe amesuka staili ya hivyo hivyo. Ukatoka hapo ukaenda sokoni ukakuta mabinti hata watano 10 wamesuka staili hiyo hiyo. Ukaenda chuoni ukakuta I say, mbona kumbe hii staili ni yebo yebo, kumbe watu wengi wana hii staili, lakini mwanzoni haukuona hiyo staili ya nywele. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa haujaiweka kichwani. Kwa hiyo chochote kile ambacho unakiweka kichwani ukakiamini ndicho unachokiona na ndicho kinachotokea kwenye maisha yako. Kwa mfano, nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa wakati niko chuo nilienda field. Sasa nilivyoenda field, kuna wanafunzi ambao nilikuwa nasoma nao chuo kimoja, nilikuwa sijui kuona mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Yaani nimekuja kuona nao kipindi cha field. Nikaja kushangaa kumbe kipindi cha field masomo ambayo nilikuwa nayasoma, zile kozi ambazo nilikuwa nasoma, kozi sita zote kuanzia mwaka wa kwanza semester ya kwanza ya pili, mwaka wa pili semester ya kwanza semester ya pili. Kozi ambazo nilikuwa nasoma, huyo mwenzangu ndio alikuwa anasoma kozi hizo hizo. Na vipindi ambavyo nilikuwa nahudhuria na yeye alikuwa anahudhuria vipindi hivyo hivyo, lakini hatukuwahi kuonana kwa miaka yote miwili. Sasa tukafahamiana, naye akasema hajawahi kuniona hata sehemu moja, pamoja na ile masemina yote, kila kitu. Sasa cha kushangaza, kwa vile tulikuwa tumefahamiana tukawa marafiki. Tulipotoka ile field sasa tumeingia mwaka wa tatu. Yaani kuanzia ile siku ya kwanza tu tunaingia kwenye kipindi, yule jamaa ambaye nilifanya naye field nikamuona. Cha kushangaza kwenye zile kozi semina kama semina tatu hivi. Kama semina tatu hivi tukawa kwenye semina moja. Kwa sababu gani? Nilikuwa tayari nimeshamweka kwenye akili, nimeshamkariri. Kwa hiyo nilikuwa ninamuona mara kwa mara, lakini pia nakutana naye mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza ukaona huu mfano. Chochote kile ambacho unakifikiria, chochote kile ambacho unakiwaza, unaipa akili yako ione kitu gani. Kwa mfano mimi ninapenda kusoma vitabu, lakini pia ninafanya editing ya vitabu. Leo nikisema nichukue kitabu chako kwa ajili ya kukisoma. Aisee, nikisoma hicho kitabu, yani naweza nikajifunza vitu vingi, nikapata ujumbe mzuri na nikakifurahia kitabu. Naweza nikakupa pia mrejesho mzuri kwamba aisee, Geoffrey, kitabu chako ni kizuri, kina ujumbe mzuri. Lakini leo Geoffrey, wewe ukiniambia kwamba Kelvin, nimeandika kitabu, naomba ukipitie uangalie yale mabaya na madhaifu ambayo nimeandika humu, alafu unipe unikosoe ili mimi nikirekebishe. Yaani ukishaniambia hivyo, ina maana tayari na mimi naiambia akili yangu, akili wewe, akili hebu tulia. Hiki kitabu cha Geoffrey, hebu angalia yale madhaifu, nasema alipokosea ili umkosoe, umrekebishe. Yaani nikifungua kile kitabu, pap, page ya kwanza tu nikifungua hivi, kitu cha kwanza ambacho nitakiona, nitaona nini? Kitu cha kwanza ambacho nitakiona, nitaona zile grammar, unakuta mtu amekosea, quotes amekosea, hajaandika mtu wa quotes, unaona mpangilio wa sentences hazijakaa vizuri. Kwa hiyo nitaona madhaifu mengi kwa sababu akili yangu nimeiambia iangalie madhaifu. It is the same kwenye mahusiano pia. Unaweza kukuta mtu kuna watu wengi sana, unaweza kukuta labda ameingia kwenye mahusiano ya kwanza ameumizwa, mahusiano ya pili ameumizwa. Huyu mara nyingi huwa akili yake akiaminisha kwamba I see, hakuna ndoa nzuri, hakuna wanaume wazuri, hakuna wanawake wazuri. Mwisho wa siku mtu wa namna hii, chochote kile ambacho atakifanya akiingia kwenye mahusiano huwa aamini. Ndio utakuta huyu mtu anatokana na wanaume, anatokana na ndoa, yani akiona hata watu wana furaha kwenye ndoa anajua kabisa kwamba hawa wanaigiza. Kwa sababu gani? Ameamua kuangalia ule upande wa hasi. Kwa hiyo ule upande wake wa hasi, kama ni maua yanameremeta, yamechanua vizuri, kama ni wafanyakazi ndio wanafanya kazi ambao wanafanya kazi kwa bidii. Leo ukiamua kununua gari la labda Toyota Dualis la mwaka 2015 rangi nyeusi, labda umeenda kwenye semina ukaliona ukalipenda, I say, labda mwanzoni ulikuwa hata hujui model, lakini ukitoka ukaenda kuzunguka nje, I say nikwambie utaanza kuona hizo Toyota Dualis mwaka 2015 nyingi, na utashangaa, utaweza kusema kwamba kumbe hizi gari ni yebo yebo. Sio yebo yebo, ni kwa sababu umeamua kuangalia hicho kitu. Sasa wewe umeamua kuangalia nini? Kwa hiyo unapaswa kuwa na maono, na hayo maono uwe unayaangalia kila siku. Na maono yako, ndio maana nilisisitiza usiwe na maono madogo, weka maono makubwa ambayo itakusaidia na itakuamsha mapema ili uweze kutimiza hayo maono. Kama ambavyo nimezungumza hapo mwanzoni, tunapozungumzia maono tunazungumzia kitu cha kufikirika ambacho unakiweka kichwani, na maono yanakusaidia wewe kuona. Nilisema mwanzoni unapaswa kuwa mtu mwenye maono makubwa. Yaani maono yako yawe makubwa. Na mara nyingi unapokuwa unatengeneza maono, usiangalie hali yako ya sasa. Yaani kuna watu ambapo wanakuwa wanapanga maono hata malengo tu, Unakuta mtu anapanga malengo kulingana na hali yake ya sasa. Mtu anapanga kufanya biashara kwa sababu yani biashara ya shilingi 200,000 kwa sababu kwenye akiba yake au kipato chake mara nyingi kinachezea 200,000. Mtu anapanga labda kuwa kufikia labda ni kwenye huduma, anapanga kufikia watu wa kijijini kwake tu kwa sababu labda ndio uwezo wake, yani amekulia kijijini, mazingira hayo, amekulia kijijini, ameona watu wanafundisha huko kijijini, anapanga kuwa hivyo. Kwa vile mazingira ambayo ameishi, hajawahi kuona mtu ambaye amefanya kazi nje ya nchi, labda Ulaya, Marekani, na yeye labda malengo yake anayaweka tu kwenye level za mtaa au level za nchi. Ngoja nikwambie, unapaswa kuwa na malengo makubwa. Malengo makubwa ambayo yanakuzidi. Yaani kwa hiyo unapokuwa unapanga malengo, usiangalie kipato chako cha sasa hivi wala usiangalie uwezo wako wa sasa hivi, lakini angalia uwezo na yale mambo makubwa. Mimi nakumbuka wakati ninapanga kuanza kufundisha kufanya public speaking, mpaka leo kuna sehemu bado sijafika hivyo viwango, lakini ukiniuliza tena muda mwingine mimi maono yangu hata wasishare na watu wengine. Kuna yale maono ambayo unajua kabisa hiki sasa siwezi nikashare na mtu mwingine kwa sababu muda mwingine unajua watu wanaweza kumwambia vitu vikubwa akasema hiki kitu fulani hakiwezekani, kitu fulani hakiwezekani. Lakini huwa ninayaandika, ninayaota, na mengi ambayo huwa nimeyafanya hivyo mengi huwa yanatimia. Ninakumbuka kuanzia wakati niko kidato cha 4, naweza nikasema ndio akili yangu ilianza kufunguka, nikaanza kuwa na maono. Na kipindi kile nilikuwa siweki maono ya kikazi, nilikuwa naweka maono ya kimasomo. Na nikwambie kabisa ukweli, kuanzia pale mambo yalianza kutimia kama vile ambavyo nilikuwa ninaona. Kwa kipindi kile mambo yalikuwa yanaonekana ni magumu. Na nakumbuka kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa sio rafiki yangu sana, lakini ni mtu ambaye tunajuana, niliwahi kumshirikisha maono yangu. Akaniambia kwamba darasa letu ambayo tulikuwa tunasoma tulikuwa wanafunzi zaidi ya 241 nakumbuka. Akasema kwamba kwenye hili darasa hivyo ambavyo wanavisema ambavyo tutafanikiwa kufanya hivyo vitu, akasema kwamba ni watu, alisema kwamba ni watu watatu. Afu hao watu watatu akawataja. Nikwambie kwenye hao watu watatu ambao aliwataja, mimi akasema yani mimi hata kwenye 10 bora siwezi nikawepo. Hata yani kwamba ikitokea watu 20 siwezi nikawepo. Na baadaye miaka mitatu mbele, hicho kitu ambacho nilimwambia mimi nitakifanya au hicho kitu ambacho nilisema mimi nitakipata, watu ambao tulikipata kwenye ile darasa kati ya watu 241 tulikipata kweli. Alipatia kwamba ni watu watatu, lakini kwenye watu watatu yeye hakuwepo. Na kwenye watu watatu ambao alikuwepo ni mmoja tu ambaye aliyekuwepo, alafu watu wawili wengine ambao tuliingia hata ni watu ambao tulikuwa hatudhaniwi kama tunaweza tukawepo, lakini maono yetu yalifanya tukaweza kufika pale. Kwa hiyo muda mwingine unaweza watu wengi wanaweka maono labda maono ya kielimu kulingana na mazingira walionayo, kulingana na uwezo walionao sasa hivi. Nikwambie, unapoweka maono, usiweke maono kulingana na elimu au kulingana na mazingira au uwezo ulionao sasa hivi. Weka maono kulingana na namna ambavyo unataka kuwa. Usiweke maono ya miaka 10, miaka 20 kulingana na hali ya sasa hivi ilivyo. Weka maono ya miaka 10, miaka 20 kulingana na sehemu ambapo unataka kwenda. Na muda mwingine nikwambie, unapokuwa umeambatana na watu wenye maono madogo, kwa mfano una maono ya tai lakini umeambatana na kuku. Nikwambie, unapoanza kuambia kuku kwamba aisee kuna uwezekano wa kuruka juu ya mawingu, kuku watakucheka. Na muda mwingine kama wewe hauna imani sana, unaweza ukawa kama kuku ukasema kumbe juu ya mawingu haiwezekani, ukaanza kuishi kama kuku. Nikwambie, unapokuwa umezungukwa na kuku, usiwe na maono kama ya kuku. Na muda mwingine hata usishare kile kitu ulichonacho kwa wale kuku. Wewe ambacho unatakiwa kuwa nacho, hayo maono yatunze, maono yakae kifuani mwako wewe mbebaji. Nikirudi hapo kwenye Mwanzo hiyo sura ya 13, tunamuona Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu, kwamba inua macho yako upande wa kaskazini na wa kusini na mashariki na wa magharibi, maana hii nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Kwa hiyo huwezi ukamiliki zaidi ya uwezo wako wa kuona. Na si uwezo wa kuona hapa ambao tunauzungumzia, sio uwezo wa macho, ni uwezo wa maono yako. Kwa hiyo inua macho yako wewe leo ambao umehudhuria hiki kipindi kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili na leo siku ya tatu, uone. Angalia kusini, angalia kaskazini, angalia mashariki, angalia magharibi kwa ukubwa ili uweze kumiliki. Rafiki zangu, naomba niishie hapa kwa siku ya leo, lakini zaidi leo nimeweka msisitizo kwenye mindset, vitu ambavyo unaangalia na vitu ambavyo unaviamini, kwa sababu hivyo vitaathiri maono yako, lakini pia vitaathiri mtazamo wako na vitaathiri maisha yako kwa ujumla.
Kwa hiyo chagua kuangalia vitu ambavyo ni vizuri, jinenee mambo ambayo ni mazuri. Wewe ni nabii wa kwanza wa maisha yako, jinenee mambo ambayo ni mazuri, sema nitafanikiwa, nitakuwa mtu mkubwa. Fanya kitu kingine chochote siku ya leo. Kama ulikuwa una maono, fanya yafuatayo. Unaweza ukakaa ukaanza kufikiria kabisa kwanza kusudi la maisha yako. Hivi unadhani kwa nini uliumbwa kuja duniani? Ukishajua kwa nini uliumbwa kuja duniani, hilo kusudi lako hebu litengenezee maono. Maono ambayo yameunganishwa na kusudi ni mepesi sana kutimia, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakusukuma wala hautotumia nguvu kubwa sana wewe kuweza kutimiza hayo maono yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatafuta kusudi lako, au kama unajua kusudi ambalo unalo la kuumbwa hapa duniani, hakikisha unaliunganisha na maono yako. Na maono yako hakikisha yanakuwa makubwa. Kama una maono ya biashara, fikiria namna ambavyo unaweza ukafungua kampuni, namna ambavyo unaweza ukafungua kiwanda ukawa unazalisha wewe mwenyewe. Kama unafikiria kuwa na taasisi, fikiria namna ambavyo utakuwa na taasisi ambayo inakuwa inagusa karibia mikoa yote Tanzania, Afrika pamoja na nje ya nchi. Fikiria namna ambavyo unaweza ukawa unakutana na watu, namna ambavyo unaweza ukawa unaandaa miradi, lakini namna ambavyo unaweza ukawa unaandaa maandiko ya miradi ambayo yanapita. Labda unaomba fund kwenye taasisi za kimataifa kule unatekeleza miradi mikubwa. Usifikirie vitu vidogo vidogo kabisa. Hupaswi kufikiria vitu vidogo vidogo, hasa ukiwa kijana. Hata kama umri umekuacha, hupaswi kufikiria vitu vidogo, kwa sababu maono na ndoto vina kawaida ya kutimia. Kwa hiyo anza na hivyo vitu. Lakini kama ambavyo nimekusisitiza hapo mwanzoni, unapokuwa una maono, kuna watu ambao watakupinga, kuna watu ambao wataunganisha nguvu zao kukuonesha kabisa kwamba hayo maono ulionayo hayawezekani, hayo maono ulionayo hayataweza kutimia. Kwa hiyo wewe ambacho unapaswa kukifanya unapokuwa una maono, wewe akili yako unakuwa umeiaminisha kabisa kwamba haya maono yanawezekana. Hivi ni watu wangapi hapa ambao ukifuatwa na mtu akakwambia hicho kitu ambacho unataka kukifanya kwamba hakiwezekani, hivi utaendelea kukifanya au hautokifanya? Kwa hiyo kama hautokifanya, ujue kwamba maono yako bado hayajawa makubwa ya kutosha, wala maono yako bado hujayakumbatia. Kwa hiyo hakikisha unakuwa una maono. Kuna watu ambao watakufuata, watakwambia haiwezekani, mazingira ya nje yatakwambia haiwezekani, lakini akili yako na imani yako unapaswa kuiaminisha kwamba inawezekana. Tunasema kwamba our mind is like a magnet, it attracts what you think and what you believe. Kwa hiyo hayo maono yako makubwa ambayo uko nayo, you have to think it and you have to believe it, kwamba haya ni maono ambayo ninaweza kuyatimiza. Ukifanya hivyo itakuwa ni vizuri sana. Lakini unapokuwa na maono, utajifunza tena baadaye, ni lazima uwe tayari kujifunza kila siku ili uweze kuyatamia. Na kufikia hapa, naomba kwanza nihitimishe kwa siku ya leo, nikaribishe maswali, nikaribishe maoni.